Karibu tu siku za wenzao. Anakuja panya kwa kutafikiri hata na ukona huyo mjumbe. Yaani mtu anakuja anampigia makelele, anapayuka anapayuka mpaka anamtisha mtoto wangu mtumboni. Yaani jamani watu wengine. Kwanza subiri. Nimtafute na huyu mwanaume. Sitaki kumtania sasa hivi hapa. Simu hapokei. Sio tena matatizo gani huyu? Pokea simu mjumbe, usimtanie. Hili nalo na simu halipokei. Sio tena lina matatizo gani? Pokea simu. Sasa huyu anijui. Siapokei simu. Sasa huyu nitamfuata huko huko.
Nishaambiwa maneno mengi sana hii nyimbo lazima niitoe yani. Da. Nishaambiwa maneno mengi sana, nishatukanwa, nishaambiwa mpaka nyumbani kuwa sina maana. Naambiwa napenda bangi, naendekeza ujana, maisha vita ninuke na kupambana. Nishaambiwa maneno mengi misijali, nishaambiwa siwazi sitafakari, namwomba Mungu siku na mchana misilali. Shemeji, shemeji. Vipi, naona hai hai ndugu yangu, hata salamu nanipita eh? Wajibu mzuri kwa wanadamu wanapokutana ama kupishana, wanapeana salamu. Vipi huko unapoenda kwema?
Sio kwa shemeji. Yaani shemeji ungejua hapa nilipo huko nikotoka nilivyovurugwa. Nimevurugwa hapa nahisi kufa kufa. Mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio.
Sikuelewi shemeji, unaponiambia unahisi kufa kufa, alafu isitoshe unatoka huku una presha mguu mosi mguu pili, mwendo umeongoza kitumbo na kifua mbele, unakwenda zako huku eh? Kweli mimi nitakuja kumwambia nini ndugu yangu? Nilikuona wakati mbele yako kuna shari imekukuta, nitakuja kumwambia nini ndugu yangu?
Huku namtafuta mjumbe. Safari yangu yote hii namtafuta mjumbe. Nampigia simu zangu apokee, napiga simu zinatumika, kwa hiyo hapa namfuata kwake.
Basi shusha presha eh? Shusha presha, naomba ukae chini tuzungumze.
Yaani hapa nilipo wewe unanichelewesha na safari zangu. Maana nimeenda kumtafuta huko mjumbe. Leo pata chimbika, nataka kuzijua mbivu na mbichi. Unapozidi kunisimamisha hapa unanichelewesha safari yangu. Kwa hiyo
Ah, shemeji, hata tafadhali shemeji, sijawahi kukuvunjia heshima. Unajua siku zote sijawahi kukuambia maneno yakawa tofauti na leo kwako unashindwa hata kunisikiliza dakika mbili. Ah, shemeji yangu, naomba ukae tuzungumze.
Shem, dakika mbili.
Sawa.
Sitaki unicheleweshe.
Dakika mbili tu. Yeah. Sasa kwanza kabla ya kukuambia ninalotaka kukuambia, hebu jaribu kuniambia shida ni kitu gani?
Tatizo ni mke wa mjumbe. Mke wa mjumbe kanitumia mafisadi nyumbani wajua nchambe. Kanitumia ile sijui lishoga lake limekuja limenchamba, limenawa. Hey.
Kweli hili tatizo.
Mimi namfuata mjumbe. Shida yangu kubwa ni mjumbe. Kwa nini mke wake aje anitumie watu wanchambe? Au ndio kamwambia watu waje wanchambe kwangu? Mimi nataka nikajue mbivu na mbichi.
Kwa kweli hili tatizo.
Kwa nini mke wake anitumie watu waje wanchambe nyumbani kwangu?
Sasa
Kwangu kabisa kuja kunichamba mie. Mie wa kuchambwa leo hii.
ona.
Unafikiri mimi nimependa?
Sasa umeshindwa naye kumlipizia, sasa hivi unataka ukayamalizie kwa mjumbe.
Naachaje kunipizia? Wewe mwenyewe unanijua. Naachaje? Hadi nikopesha nikamlipa. Mie kabisa nimwache.
Sasa pressure za nini eh?
Nimemchamba, nimemnawa vizuri.
Pressure za nini?
Pressure zangu namtafuta huyo mjumbe. Kwa nini mke wake anitumie mafisadi nyumbani aje anichambe? Ndo namtafuta.
Na yule mjumbe sio siri, yule mjumbe mimi kwa jinsi ninavyomuona naona kama ni kiongozi bora.
Wewe. Nimewakuta eh? Wewe.
Na
Nimekwambia zamani wewe na White. Unafanya nini hapa wewe? Eh? Wewe unafanya nini hapa?
Hapa mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani unaona hapa nimekaa huyu kanichelewesha.
Sasa unatafuta mimi nyumbani kwangu pajui?
Nyumbani kwako anapajua.
Eh? Fomu yako tayari?
Wewe ungekuwa mjumbe, nisikilize. Ungekuwa unajua umuhimu wangu ungepokea simu zangu. Na kupigia simu kama mwenda wazimu, mara simu inatumika, mara simu upokei.
Oh, umeona hii simu? Umeona hii simu hii? Hii simu umeona hii? Hii.
Hii ukipigwa na mtu mmoja basi unapokea mtu mmoja tu. Huwezi kuongea watu wawili.
Mjumbe, eh? Mjumbe, kuna ubaya gani mimi kukaa na shemeji yangu hapa kuzungumza naye?
Shemeji yako kwa nani? Wewe. Shemeji yako kwa nani?
Kwani mjumbe, kuna ubaya gani eh?
Hebu twende ukachukua fomu yako hii hapa. Tayari. Hii natembea nayo fomu yako unatembea. Wewe mwanamke kundai fomu basi ndio kila mtu ajue mtaa mzima unanitafuta mimi.
Shemeji, nenda katie saini.
Eh?
Ndio mjumbe wewe kama lakini naomba kitu kimoja mjumbe.
Twende.
Jiongeze wewe mtu mzima. Kwa kweli sisi bwana tumekuvumilia sana. Ah.
Nijiongeze kitu gani sasa? Wewe. Twende kwa Fatuma. Twende.
Baba Kijacho.
Taratibu bwana.
Sisi tunajua. Sisi mjumbe tunajua.
Sikiliza bwana. Wewe mwanamume mwenzangu bwana. Mambo mengine wewe usiwe kama yule white bwana. Kimya kimya.
Sasa naona unakuja unani nini kumbe unatamani yani kufichia mambo yako vipi? Unajifanya mwema kumbe mwisho wa siku ndo hivyo.
Mimi nawe baadaye.
Kila laheri bwana.
Baadaye bwana.
Kila laheri mjumbe.
Sitaki nikuone unakaa na wahuni. Yule mvuta bangi yule mmoja yule mvuta bangi na yule white sishakwambia wawili wapo.
Sasa mimi ulikuwa unataka nikutafutie wapi mjumbe? Nikupigia simu zangu hupokei wewe.
Wewe simu wewe bwana usitaki kuniambia bwana, usitaki kujihami wewe. Wewe usitaki kujihami. Wewe mpango wa kukaa barazani nishakwambia mara chungu nzima wewe. Na vile vijana dume vile. Sitaki kuviona vile.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikakutafutie wapi sasa kama?
Wala mvuta bangi sitaki kuwaona mimi. Juzi wamenikaba hivi. Natoka huko wamenikaba ni wakuta wamekaba sesi juzi. Alafu na leo unaanza kukaa nao wewe. Wewe.
Haya yote umeyataka mwenyewe, ungepokea simu zangu yangetokea haya yote. Twende bwana.
Hayo ndio mashaka yako wewe kila siku. Kila siku haya ndio mashaka yako wewe. Hivi mwanamke unataka kitu gani sasa kwangu mimi wewe? Eh? Unataka kitu gani? Juzi nimekufuata, nimekupa pesa pale. Sijakupa pesa wewe.
Kilichonileta leo sio pesa zako.
Kitu gani sasa?
Na hasira hapa nilipo nahisi kufa hapa nilipo. Yaani nakwambia naweza nikafa hapo ukaenda polisi wewe. Naweza kufa sasa hivi.
Wewe.
Hey.
Wewe. Hiyo tabia siitaki mimi. Hiyo tabia siitaki, nisikilize. Wewe unajua kama sasa hivi nina tatizo na mke wangu au hujui wewe?
Sasa
Unalifahamu? Nyamaza kimya, nyamaza nizungumze. Unafahamu vizuri sana. Sasa hivi unataka kuja kwangu. Umekaa na vijana pale mnaanza kupanga mipango, unakuja kwangu kufanya nini wewe? Eh?
Sasa ndo nimegundua.
Shida nini?
Sasa ndo nimegundua. Kumbe wewe ndo umemtuma huyo mke wako aniletee mafisadi kwangu, mafisadi wake nyumbani waje wanichambe, si ndio?
Unasema nini wewe?
Umenisikia nachokisema?
Mimi nimemtuma nani?
Umemtuma mkeo. Maana sasa hivi tunaongea yetu, umeanza kuingiza mada za mke wako.
Ah.
Sasa sikia nikwambie.
Ndio maana
Mke wako naomba usikilize. Umeongea nikakuacha, nikakusikiliza vizuri sana, nisikilize na mimi. Mke wako kamtuma shoga yake, kaja nyumbani, kanichamba, kaniambia niachane na wewe. Umenisikia? Sasa wewe umekaa chini na mke wako, mmenijadili, mmenipangilia vizuri. Kuniondoa kwako nitumie watu kwa wanakuja kunichamba nyumbani kwangu, si ndio?
nisikilize bwana. Watu wengine ni wauaji. Wanawake wengine wauaji. Mimi sikutuma mtu bwana. Sikiliza, huu si wakati wa kulumbana. Sawa? Wewe nenda nyumbani kapumzike. Mimi nitayafuatilia.
Subiri.
Nisikilize vizuri bwana. Wewe nenda nyumbani kapumzike, mimi nitayafuatilia taratibu. Usije kumuumiza mtoto. Eh? Huyu ndio mtoto wenyewe unamtegemea huyu. Usije kumuumiza bwana.
Wewe huyu mtoto wako humpendi.
Sasa wewe nishakwambia wewe.
Sasa umekuwa unampenda huyu mtoto wako? Kwa nini watu waje wanichambe nyumbani hivi?
Sasa mimi nimewatuma.
Subiri kwanza nikuulize, hivi wewe unanipenda kweli mimi? Mimi naona wewe, naona unataka mahaba yote umesharudisha kwa mke wako. Kama unipendi niache.
Hilo limetokea wapi tena?
Sasa limetokea wapi? Wewe unafurahia mimi watu wanavyokuwa wanakuja wanatukana tukana nyumbani?
Zuu.
Kwanza nisikilize. Sikiliza nikwambie, mimi sitaki hapo unavyonibembeleza bembeleza umenizoea. Ukinibembeleza bembeleza na nyamaza.
Sikiliza basi, wewe nenda nyumbani chukua pesa yako katumie. Sawa? Ukifika nyumbani mtafutie chakula kizuri. Tafutie kizuri.
Umezoea tu nanibembelezea vipesa vyako. Alafu ongeza.
Sikiliza basi, baadaye nitakuja. Sikiliza bwana. Wewe haya mambo mengine acha. Mimi hapa nimekufa nimeoza. Nimekufa nimeoza mtoto wa kiume kwa Mnyamwezi. Mnyamwezi. Sawa.
Aya, sasa basi ndo mwambie mke wako sasa ananitumia watu kuja kunichamba.
Basi wewe nenda nyumbani. Ah, wewe achana nayo hayo mambo madogo.
Siku nyingine akinichamba nitakuacha unajua.
Na vile vibarobaro sivitaki mimi. White yule nimekuta white na yule mwingine yule vile videvu yule. Yule ukutana naye pale. Nitakuja kuua. Wewe utakuja kunipa kesi za lione.
Hamna bwana.
Bwana baadaye bwana.
Au nisindikize nyumbani.
Sikusindikizi, kuna mtu unaona simu nilikuwa nazungumza ya pesa hii.
Wewe baadaye unataka matumizi.
Na adhabu yako uje ufue zile nguo nilizoziacha.
Ah, nenda huko.
Ah, uje. Uje.
Zu.
Uje nyumbani.
Utaniua mimi. Utaniua rohoni wewe.